UWT na Watanzania kwa ujumla tunayo kumbukumbu ya sehemu ya maelezo aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema na mgombea urais wa Chadema 2010 kuwa Chadema inahusika na matukio kadhaa ya utekaji katika kitabu chake cha Nyuma ya Pazia Chadema Iliyosalitiwa 2015. Kuhusiana na vikosi vyao vya ulinzi, maelezo hayo yanapatikana ukurasa 262 na mpaka sasa Chadema haijawahi kukanusha maelezo hayo ya Dr. Slaa. Ndugu wanahabari, wanachama wa Chadema wanafanya matukio mbalimbali si kwa bahati mbaya, bali wamejipanga kwa kuwa wanajua kabisa Mama Samia anakubalika, ana mvuto na hakamatiki kutokana na kazi anayoifanya site. Wanafanya hivyo ili washughulikiwe na vyombo vya dola, kisha watumie matukio hayo kutaka misaada wa jumuiya mbalimbali za kimataifa na kutaka kuonyesha mazingira ya kutokuwa na uhuru wa kutoa maoni, hasa huu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na wanajua kabisa wanakwenda kushindwa vibaya. Ndugu wanahabari, tunatoa rai kwa vyombo vya dola kuhusu tukio la kuchoma vitenge, waachane nalo, wasishughulikie kabisa, halina tija, halina mvuto. Wanawake wengi wakiwemo wanachama wa UWT ambao sasa wamefikia milioni 6 tunamuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Matukio haya tutashughulika nayo kisiasa. Sisi UWT wanawake wenzao tunakwenda zetu huko site. Vyombo vya ulinzi na usalama visiwape promo wanaoitafuta. Hakika wameishiwa moja, wameishiwa hoja, wanakwenda kuambia kuaibika vibaya kwenye sanduku la kura, kwani serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imemaliza nguvu za upinzani kidigitali, kikazi zaidi. Ndugu wanahabari, kwa sasa watapata BAWACHA, watapata tabu sana, kwani vazi linalopendwa site ni lenye picha ya kipenzi cha Watanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sura ya Dr. Samia kuwepo kwenye kanga, vitenge, skafu imekuwa ndio dili na kivutio kwa wenye viwanda mbalimbali vya kutengeneza nguo hapa nchini na nje ya nchi, kiasi kwamba biashara kubwa inafanyika, ajira kwa vijana kwenye viwanda na mzunguko wa fedha hapa nchini. Hakika Mama Samia ni habari ya mjini. Tunawaasa BAWACHA waache michezo ya kitoto, tushindane kwa hoja. Sisi UWT katu hatutachoma vitambara vyao, maana hatuna kwanza, kwa kuwa tuliona hatuna haja ya kuwa nazo, kwa vile hawana mchango wowote katika taifa hili. Tunaendelea kuwaonya kuwa watulizane. Hiki ni kiberiti kina njiti ambazo zimejaa na zinawaka. Wasichezee ndevu, wachezee ndevu, wasichezee dola. Narudia, wasichezee dola, wachezee ndevu. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais aliwathamini, aliwaheshimu na alitambua sote ni Watanzania na tunajenga nchi moja, na yeye ni rais wa Watanzania wote. Hivyo BAWACHA nao ni kundi lake pia. Hivyo tunatoa rai kwa viongozi wa BAWACHA kutafuta ajenda nyingine na wamuache mama afanye kazi. Waendelee kuthamini hatua ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika baraza lao tarehe 8 mwezi wa 3 2023. Ni kitendo cha uungwana, upendo, ujasiri, na ameingia katika historia ya dunia ya kuwa rais wa kwanza kutoka chama tawala kuhudhuria mkutano wa chama cha upinzani. Hakika tuzo walioitoa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan alistahili kutunukiwa. Ndugu waandishi wa habari, mwisho wa hotuba yangu.